Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Masaa ya kudownload ama unaweza ukaniita Rasta Mla Kongoro.
Rasta Mlakongoro.
Ndio, ndio.
Na tunaona kwamba leo mnawaona wajumbe wetu, tumewatoa sehemu moja na tunawapeleka sehemu nyingine Masai, si ndio?
Kama kawaida yetu.
Na hapa katikati wakitaka kushuka tunaweza kushuka, wanaweza wakashuka, kwani msidhanie kwamba tumewapandikiza tu ama tumewapendelea.
Ndio. Sisi tunachukua kila mtu ambaye tunamkuta kwenye kituo ya daladala.
Hamna, si ndio? Ni kweli kabisa. Na lengo la Minibuzz ni kuelimisha umma, lakini kama mnavyoona pia ni kuwapa wananchi wa kawaida fursa ya kujadili mada ambazo tumewaletea katika meza kwa siku ya leo.
Ndio.
Na kama ndio hivyo, leo tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza itahusu uvuvi haramu, na mada ya pili
Ndio. Mada yetu ya pili tutazungumzia kuhusu kuna umuhimu wa kuangalia umri katika wale wagombea ambao wataingia ugombea urais.
umri. Ni kweli umri ni muhimu ama sio muhimu? Kwa hiyo tutajadili yote hayo, lakini kabla hatujaanza rasmi, tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi. Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa leo inasema hivi: tunafahamu kuhusu uvuvi haramu na umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji.
Ni kweli kabisa. Labda tungewauliza watu, mnajua mnafahamu nini kuhusu uvuvi haramu?
Mimi
Tuangalie sisi wakati tunaongea tafadhali.
nishawahi kusikia na mimi mwenyewe nishawahi kufanya.
Sawa sawa, tumepata original hapo.
Ulishawahi umejishtaki. Ulishawahi kufanya?
Ya, lakini wakati tunafanya huo uvuvi haramu nipo kule nyumbani kwetu Morogoro. Kwamba nikisema kule kwetu Morogoro kuna mto mmoja Mvua, nafikiri wanaufahamu. So nilishawahi kufanya, tunachukua vitu tunaweka kwenye chupa, tunachukua na tunatengeneza kama ni tambi fulani tunaingiza, tunatengeneza bomu. Tukishawasha tunalitupa kwenye maji.
Mimi nafikiri inatuathiri kwamba kwanza vyanzo vya samaki wachanga vinauliwa, wale ambao watakuwa wa baadaye. La pili, vile vile wale wenyewe wanaitumia zile zana wanaweza kuathirika, sababu kwanza si zana rasmi, zinaweza hata zikawalipukia wao wenyewe wakapata madhara. Pia wale samaki wanakufa katika kifo ambacho si kizuri.
Kweli.
Kwa hiyo katika kuwatumia kama kitoweo wanakuwa na kemikali, sababu wamevuliwa kwa kemikali.
Tumepata mitazamo mingi na tofauti, lakini sasa hivi tukapate kina cha mada yetu ya leo. Twendeni kwenye Zamandani.
Kuna kipindi fulani tulikwenda baharini tukaona jinsi vile wanavyovua na tulibahatika kuona watu walioathirika. Mmoja alikatika mkono na mwingine alifariki kabisa, kwamba ile baruti ilimpata sehemu ya tumbo. Tukisema kwenye athari za bomu au baruti, kikubwa zaidi kwamba kinaua yale mazalio ya samaki, matumbawe ambao kwamba wanaishi wale samaki.
Maanake tunakosa na uendelevu wa upatikanaji wa samaki, kwa maana wanashindwa kuzaliana kwa wakati na nyumba zao zinaharibiwa. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, manake tunakosa kuwa na samaki wa kutosha.
Anapopiga baruti huwa samaki walikuwa kwenye eneo lile pale lote huwa wanafariki, alafu inakuwa ni chombo chao ni kidogo, samaki wanaopatikana ni wengi, kwa maana wengine wanakuwa wanakufa, wanabaki wanaoza tu, athari inakuwa ni kubwa sana.
Vile vile mabomu ni kwamba yanatumia chemicals yale. Kwa hiyo ina maana ile harufu unapoivuta ile manake inashambulia mwili yani, kwa hiyo ina madhara kwa binadamu.
Vile vile hata familia zao inakuwa zinawategemea. Unapopiga baruti, anapokufa yule, wale wanawe na jamii inayomzunguka na kila kitu, yote inahitaji msaada kutokana na yeye. Hata kama amefariki, lakini wataanza mwanzo ukiwa ni mgumu, tofauti na wale watu walipokuwa naye. Na imani taarifa ni kubwa sana, lakini utekelezaji wa zile taarifa, kwamba tunatoa taarifa kwa muhusika, lakini je, yule muhusika anazifanyia kazi kwa kiasi gani?
Inawezekana ukawa unapeleka taarifa kwamba jamani, 1 2 3 4, sawa, tumepokea, anaandika tu basi, lakini utekelezaji hakuna. Kwa kweli unaweza kuwashauri vizuri, lakini kama mtu aliathirika na madawa ya kulevya, ubongo wake unakuwa ushakufa. Sasa inawezekana kabisa kwenye kushauri uanze taratibu kwamba athari zake ni hizi na hizi. Huwezi ukamwambia tu mara moja acha kupiga baruti, sio kweli.
Natumaini kwamba amepata mwanga wa kutosha kutokana na Zamandani ya leo. Lakini je, nyinyi mnafikiria swala hili tutaweza kupambana nalo?
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri masuala kama haya ni masuala ya kushirikiana baina ya wavuvi, serikali na jamii nyingine ambazo zinahusika na masuala ya uvuvi, kwa sababu hili ni jukumu la kitaifa na kila mmoja anawajibika nao. Kwa umuhimu elimu kwanza itolewe kwa hao wanaofanya hizo shughuli.
Elimu kila mtu anaelewa madhara na sheria zipo. Mimi nafikiri kwamba serikali itengeneze muundo wa kuwa karibu na wavuvi, sababu wengi wanafanya vile kwa kukosa samaki kwa wingi, lakini kama watawezeshwa, watapewa nyenzo za kisasa, alafu watakuwa wanatambua, mfano feri, kuna wavuvi wangapi, wanaenda kuvua saa ngapi, wanarudi saa ngapi. Kwa hiyo pale watapatikanika watu ambaye ataenda kuvua kiuharamu. Kwa hiyo elimu, lakini wahamasishwe, wawe karibu, watu wa serikali wawe karibu na wavuvi kuwatambua nani anavua kwa nini, ana chombo gani. Alafu wakishapata samaki, samaki wenyewe wanaharibika. Kuwepo na wakaguzi, wale wakirudi wao wanakagua, hawa samaki wameharibika ni wabomu, wanajulikana. Lakini uholela unaokwenda tu kila mtu anajifanyia anavyoweza, haitowezekana.
Okay, umeongea mambo mengi sana. Mwaka 1994 mpango wa maendeleo na uhifadhi Tanga na kanda ya Pwani kwa ushirikiano na jeshi la wanamaji ilianza kusimamia maeneo ambayo yalikuwa yameathiriwa zaidi na uvuvi wa namna hii. Ripoti zinaonyesha chini ya usimamizi huo milipuko majini ilipungua kutoka 180 kwa siku mwaka 1995 mpaka 0. Kwa hiyo inawezekana.
Sasa kumbe inawezekana,
Hata hivyo, tangu mwaka 2003 uvuvi wa namna hii ulirudi tena. Sasa kama mwaka 1995 iliwezekana kurudisha ile idadi mpaka sifuri, kuanzia 180 milipuko mpaka sifuri, kwa nini tena mwaka 2003 aina hii ya uvuvi ulirudi tena?
kwani
Kitu gani kilitokea hapa katikati?
Milipuko ile ilipungua, ulinzi ulikuwa mkali zaidi, kwa hiyo walishindwa kumudu kufanya shughuli hizo.
sasa hivi wamelegeza kamba.
Lakini vile vile hawa ambao labda wamevua kwa njia hii na huenda wengine wachache wamepatikana, ilibidi wafuatilie hivi vifaa vyenyewe wanavyotumia vinapatikana sehemu gani na hatua gani zichukuliwe katika zile sehemu wanazopata vile vifaa na kwenda kuharibu mazingira.
Kama hivi mfano nyinyi hapa saa hizi ni tayari tosha, mnahamasisha hata mtu mwingine yoyote anaelewa kumbe kitu hichi ni kibaya, alafu na mtakwenda kile kitu hakiwi endelevu. Kinapokuwa kuwa endelevu na watu wanasema sasa, serikali imeshatulia na watu wametulia, wanarudia. Lakini huu mpango wenu uwe ni endelevu.
Kama hivi hivi mimi nimeshaelimika hapa kwamba unaweza ukafanya kitu kama hicho ukaua kila kitu, sababu mle ndani unapopiga bomu kila kitu kina. So unapoua kila kitu kiumbe ambacho sio kweli haileti maana.
Mimi nafikiri mabomu na kingine, hata zile nyavu zenye nchi ndogo pia zinaua dagaa ambao wasiokuwa na hatia.
Kwanza idara husika, wizara husika ambao inaruhusu watu wavue, mimi nafikiri kwamba wangewekea mkazo wa kuwatambua wale wavuvi wao. Yaani kungekuwa kuna wavuvi special kwamba wanatambulika na serikali na wana vibali vyao. Umeona? Afu pili sasa, katika yale masoko ambayo zile shughuli zinaendelea, pia hiyo hiyo wizara husika ingeweka watu wao kama tunavyoona matrafiki ambao kazi yao matrafiki, ama unapoona kwenye sehemu hizi za machinjio ya wanyama kama ng'ombe, nini, mbuzi. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna madaktari pamoja na wakaguzi wengine. Ina maana yeyote ambaye ataita mzigo wake wa samaki pale utakaguliwa, na ukigundulika kwamba zile samaki zina sumu, labda zimevuliwa kwa kutumia mabomu, yeye kama yeye atachukuliwa hatua, atashikwa leseni yake. Baada hapo na yeye pia atakuwa ni msaidizi wa kwenda kuwataja wengine ambao wanahusika na hizo shughuli.
Tunawajuaje kama hawa samaki wamevuliwa kwa Kwa mfumo ule?
Kwa kweli huwezi ukawajua cha kwanza. Kama wewe tu ni mlaji, mara wewe umenunua tu, mara umeenda umeshanunua umeenda kufanya mboga, wewe unaweza ukauliza samaki umepata, huwezi ukajua kwa kweli.
Eti kweli hatuwezi kuwajua?
Hatuwezi kuwajua.
Utafiti wetu unasema kwamba tutawajua kwa
Kwanza wanakuwa na macho nyekundu, alafu wanapasuka hapa katikati, vitu vya ndani vinatoka nje, wanakuwa wachelewi kuharibika. Na ndio maana sisi Wamasai tukaacha kula samaki kwa sababu hiyo hiyo ya tabia yenu ya kuvua na kulipua lipua na mabomu.
Kwa sababu gani? Tuchukue njia gani ili kurudisha, ili kutokomeza kabisa? Kwa sababu hapo awali tuliona kabisa kwamba iliwezekana kurudi katika sifuri, si ndio? Kutoka 180 milipuko mpaka sifuri. Sasa sisi kama wananchi tutashirikianaje na serikali ili kuirudisha hali ile kama kawaida, ikawa shwari?
Kwanza tuangalie hapa nyuma walitumia nini mpaka wakafanikiwa.
Njia gani?
Njia hiyo hiyo itumike. Kingine mimi bado nalaumu tu serikali. Serikali inakuwa inalala sana katika mambo mengi, pamoja na tulishikisha sio wananchi, lakini serikali inalala, yaani mambo yao yanakuwa ya kulipuka tu, inalipuka baadaye inashuka chini. Lakini kama ikiwa ipo nia hasa, hakuna kisichowezekana, sababu kila kitu kuna sheria na kuna utaratibu, hakuna kisichowezekana.
Tengeneza bomu lake kaenda baharini serikali.
Kwa sababu kama njia nyingine zote watu washaongelewa na watu walishafanya ikawa imepungua, Lakini sasa wanarudi, ni kama kaka anavyosema, yaani kitu kilipuka hapo basi kitafuatiliwa, mwisho wa siku watu tena wamelala, na wakilala wenzao tena wanaamka tena wanaendelea kama kawaida. Kinachofanywa uwekwe tu msimamo.
Labda tuiombe serikali kupitia kipindi hiki, siku moja wafanye feri tu pale kwenda kukagua samaki waliopigwa bomu, yaani mkupuo, alafu waone wakishakamata waoji wale walionunua wamenunua kwa nani. Hii nayo ni mbinu moja inaweza ikatumika. Wakishavamia pale wenyewe wana utaalamu, huyu wa bomu, sio wa bomu. Yule mchuuzi aulize wewe umenunua wapi? Sababu mchuuzi ananunua kwa mvuvi, lazima anamjua. Ukishamjua basi yule naye akamatwe. Hii ni njia mojawapo. Kingine elimu zaidi. Kwa sababu gani? Ndio kwanza wengine leo tumejua samaki wa bomu anapasuka na macho yanatoka.
Sawa.
Kwa elimu kwa hiyo elimu bado kwa wananchi haifiki.
Mekundu na anaharibika haraka.
Kugoma sio tatizo, tatizo tukishaelewa mtu nunui, unamwambia huyu bwana huyu wa bomu sinunui.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi, lakini kitu ambacho kilichotanda sana hapa imesemekana kwamba elimu hata wenyewe walikuwa hawajui. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Na kuna mtu mwingine hapa alisema kwamba serikali inabidi iende katika
Kule kule feri wanakovua samaki, unaulizwa kabisa, wewe huyu samaki mbona yuko namna hii, umempata wapi samaki aliyevuliwa na mabomu?
wakachunguze zaidi, alafu watapata suluhu.
Ndio,
Na kuna mwingine alisema kwamba watumie ule ule mfumo wa zamani ambao ulizuia mambo kama haya, uvuvi kama huu, watafanikiwa, si ndio Masai?
ndio. Ndio, na mimi nikasema wasitopu tu kula samaki ili waweze kuwakomesha, tuone kama samaki hao watavuliwa hivi. Wafanye kama sisi Wamasai, hatukuli kama mnavua na mabomu.
Masai bwana. Sasa Masai, kwa wale ambao wangependa kuwa nasi na pia kutoa hoja zao, waende wapi?
Si watembelee tu ukurasa wetu wa Facebook pale, mtakuta mada kama hiyo hiyo, na wewe utachangia pale ili utoe dukuduku yako. Ndio, unaandika tu Minibuzz Tanzania utatupata, na hata ramani ya sisi tunaanzia wapi kuenda wapi, unaingia tu pale utajua kesho na wewe usimame kwenye kituo ya daladala uwe mmoja wapo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke.